Karama zipo zitufae kuanzia kanisa la mahali pamoja kwanza na kuendelea hata kuwafaa ulimwengu. Matendo 13:1, walimu, manabii, wote walikuwa washirika wa kanisa la Antiokia. Unaona hao watu kuwa ni washirika lakini wanaenda kuufaa ulimwengu, lakini ni wanalifaa kwanza pia kanisa la mahali pamoja kwa huduma na vipawa ambavyo Mungu amewapa. Matendo 13:2, nitengeni Sauli na Barnaba. Unaona hawa walikuwa walimu au manabii. Kanisa la mahali pamoja linawezekana kuwa na karama zote za Roho. Kwa kanisa la mahali pamoja lenye fundisho la kutosha linaweza kuwa na karama zote za Roho. Ndio maana hapo alipokuwa katika maombi, Roho Mtakatifu akasema atengewe Sauli na Barnaba kwa ajili ya kazi maalum. Ni roho ya unabii imejithibitisha katika kanisa. Mambo ya kuzingatia katika kujifunza. Kwanza, muda. Kujifunza kunahitaji muda, si kukimbia kimbia hata utaona matokeo. Matendo 17:11, wakayachunguza maandiko kila siku. Hawa Waberoya waliyachunguza maandiko kila siku ili waone kama yaliyomo. Kwa kunapaswa kuwekeza muda wa kujifunza. Kanisa la mahali pamoja linapaswa kuwekeza muda kujifunza fundisho. Matendo ya Mitume 17:11 ndio unaona hapo. Lakini Nehemia 8:1-3 anasema akasoma tangu mapambazuko hata adhuhuri. Unaona, ina maana mapambazuko saa 12 asubuhi, adhuhuri ni saa 6 mchana mpaka saa 6 ile adhuhuri pale katikati, walau saa 6 uwekezaji wa muda wa kujifunza. Unaona hao watu yani bila kwaya bila nini, wamekaa masaa 6 wanachambua neno, wanajifunza neno, wanasoma Torati. Na la pili, mambo ya kuzingatia katika kujifunza, muda. Ya pili, heshima. Kujifunza kunaambatana na heshima. Huwezi kujifunza neno kama huliheshimu linapofundishwa. Nehemia 8:5-6 anasema watu wote wakaitikia amina. Unaona neno lilipokuwa linasoma watu wanaitikia amina, ina maana wanalithamini na wanaliheshimu, na kuinua mikono, wakainamisha vichwa wakasujudu. Unaona hawa watu walikuwa wanalipokea neno kwa heshima, wanalipa neno heshima, ndio maana wakawa wanajifunza kwa kiwango hicho. Na kanisa la mahali pamoja linapaswa kuzingatia jambo hili. Jambo lingine, kufanya hivyo ni kutoa heshima kwa umaalum wa neno na mamlaka kubwa ya neno la Mungu. Usipokuwa na heshima kwa maarifa, au maarifa hayatakuheshimu wewe. Kwa usipoheshimu hayo maarifa unayotaka kuyapokea, hayo maarifa hayatakuheshimu wewe. Ndio maana watu walikuwa wakilisoma neno wanainamisha vichwa.